Haleluya! Kufunga ni nini? Kufunga ni kuacha chakula na maji. Tuache ulokole wa kisela, hatutapiga hatua. Mimi ndugu zangu nawapenda sana, nimekatisha ratiba zangu nyingi sana kuwepo saa 9 hii. Lazima niwaambie ukweli, ili baada ya miaka miwili mitatu ukiangalia maisha yako moyoni mwako unasema asante Mama Piti, asante sana. Huko uliko unasema Mama Piti ya soda hiyo, yaani kula unenepe. Mimi huku nikiangalia maisha yangu najua fundisho hili ni Mama Piti, hili ni Mama Piti, hii ni Mama Piti, hii ni saa 9, hii ni saa 9. Kwa hiyo sitakiwi kuwadanganya. Kufunga ni lazima tusilete hivi. Kufunga, embu funga vyakula ambavyo vile unavipenda. Kwa mtu kama wewe unapenda kila kitu. Mtu mmoja akawa ananielekeza mfungo mmoja hatari sana. Anasema hivi, mfungo huu funga vile unavyovipenda, kama ile sijui akafunga mtama na maji. Nikamwambia unajua huwa unasoma neno usikurupuke. Wale watu walikuwa kule kwa mfalme wasingeweza kabisa kugoma kula, ndio maana wakaopti wakasema hivi, basi kuliko mtupe hizo nyama na mavitu matamtamu, basi angalau tupeni nini, mtama na maji. Wewe hapo ulipo huna mfalme yoyote anayekukwaza zaidi ya bwanako mfupi. Huna yoyote eti mfalme wa kuniangalia. Wale walikuwa ni vijana wanne wameitwa kwa ajili ya mission maalum. Wewe umeitwa na nani? Soma neno, soma neno, soma neno uelewe chapter nzima. Hapo tunatoa wakati mwingine mambo sio ya kweli. Mfungo ndugu zangu means abstain from food and drinks kwa muda fulani. Abstain manake unaweka mbali kabisa chakula pamoja na maji ya kunywa, sawa, kwa muda kadha wa kadha, then unajitenga ili kumtafuta Mungu kwenye jambo fulani. Huli chakula wala hunywi maji au kimiminika kwa muda fulani. Huo muda sasa ndio inategemea. Kuna muda wa siku moja masaa 24, kuna muda wa siku 3 masaa 72, kuna muda wa siku 7, kuna muda wa siku 14, kuna muda wa siku 21, kuna maombi ya siku 28, kuna maombi ya siku 40 kama ya Yesu, wengine wakaendelea mbele 70 mpaka 102 wenye nguvu zao. Kwa hiyo kufunga, usianze kusema hivi nifunge vile vitu ambavyo ni vitamu. Kwa mtu kama wewe kipi kichungu? Mpaka nyanya chungu unakula. Utafunga nini wewe? Kuna mwingine anakula nyanya chungu mbichi. Sisi kwetu nyanya chungu mbichi, mama akiwa anakata unachukua poa pale. Mama anasema nzuri hiyo ndio inaweka pressure vizuri. Kwetu watu wanatafuna nyanya chungu kwa ajili ya kuregulate pressure. Haya, wewe uli nini? Dagaa ukiwa unakata vichwa unawatafuna mpaka tunakuta kuna sufuria yako nusu hivi, dagaa na nikachambua leo dama ona anatafuna. Wewe kipi upendi? Kabichi unatafuna mpaka mbichi. Ukifika sehemu ya chips weka na makabichi mabichi, weka mabichi, weka hivyo hivyo. Sasa wewe huli nini? Tukisema tu kwamba tufunge, lazima hapa ndugu zangu tuelewane ili tupate matokeo. Usiponielewa hapa hatutaweza kupiga hatua. Mtoto asipotambaa ndugu zangu atembei. Funga, acha excuses. Hakuna mfungo wa kusema hivi naacha vitu vitamu. Oh, mimi huwaga nakunywa sana pombe, kwa hiyo mfungo wangu wiki hii sinywi pombe. Alafu tunakukuta na bakuli la maharage. We bwana ungeendelea tu. Kufunga manake ni kuacha chakula kabisa. Na kwa wale babies, watoto ndio tunawaambia hivi, basi anza na masaa 12. Maswali yamekuwa mengi, lazima niwajibu kwa pamoja. Kwa wale ambao ni watoto tunasema hivi, anza na masaa 12. Lakini ndugu zangu, mfungo wa siku moja, mtu akisema hivi nina mfungo wa siku moja tu, haimaanishi ni asubuhi mpaka saa 12, no. Mfungo wa siku moja, siku moja uwaga tunahesabu vipi ndugu zangu? Siku moja ni masaa 24, right? Hata kama umeishia la tatu, hiyo topic mwalimu si alifika. Masaa 24 ndiyo yanamaliza siku moja. Kwa hiyo ukiwa una mfungo wako wa siku moja kwamba nina jambo nataka kumlingana Mungu katika hili, kuna kitu, au hata kama sina, nataka kufanya mazoezi ili siku likinikuta likanihitaji kufunga, kwa sababu kufunga ni moja kati ya silaha nilizo nazo au silaha ninazotakiwa kuwa nazo. Kwa hiyo lazima nizoee kufunga. Kama hujazoea, siku ya tabu itafika, hutafunga.
Ndio maana wengi wetu tu sasa hivi tunapitia changamoto nyingi na hatufungi. Kwa nini? Unajua, kwa sababu hatuwezi. Yaani huwezi, hujazoea, yani hujazoea kukiona chakula na kukidharau na kusema no, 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 not today. Kwa hiyo mfungo maana yake ni kuacha vyakula na vinywaji kwa muda fulani kwa ajili ya kumlingana Bwana au kujiandaa au kufanya tu mazoezi.